Kwenu. Mbona sasa mmenivamia jamani?
Tuna shida, tunatokea
Mnatokea wapi? Mnatokea wapi dada?
Natokea Mwanza hii sehemu moja inaitwa
Kugarika. Jiblo hauonekani, lakini naomba uniambie. Niki ndo umeniitia. Kwa nini umenifanyia hivi? Si ungeniambia kwanza nikaja kuwaona.
Kwa sababu imeonekana kama ni surprise tukufanyia surprise, kwa sababu wamekuja asubuhi sana, wakusubiri na ulikuwa busy na wateja unahudumia mle ndani. Ikabidi niwasubirishe, niwaambie madam anahudumia watu ndani. Inabidi msubiri, wakasema tunamsubiria mpaka hapa, mpaka atoka tuondoke.
Ya jamani mnaotutizama, mimi ni kweli nilikuwa na kazi zangu nyingi, nikaambiwa kuna wageni wananisubiri chini. Huyu mwenye hii kamera amenifanyia kweli kitu kibaya. Anyway, nitazungumza nao tujue ni shida gani imewaleta kwetu, kwa sababu walikuja tena juzi, nikaambiwa walikuja kunitafuta kwa changamoto ambao wanaipitia. Wamejikusanya wakawa wengi, wakawa wanakuja kuomba kuongea na vyombo vya habari ili waweze kupata msaada. Kwa hiyo leo imekuwa ni surprise zaidi. Naweza kuzungumza na nani aelezee ni kitu gani haswa kimefanya mje kwetu? Hebu niambie dada, tuambie ni nini haswa kimefanya mmejikusanya wote mkaja hapa?
Tuna shida, tulikuwa tunahitaji muweze kutusaidia. Changamoto yetu kubwa, ina maana hawa watoto wana shida ya sickle cell, na ilikuwa inatusaidia sana ile bima ya 50,400, tulikuwa tunapata huduma iliyo bora, lakini kwa sasa hivi ile bima imefungiwa. Ina maana changamoto ni bima, ndio hivyo.
Poleni sana. Na watoto mlikuwa mnawapeleka kwenye hospitali za serikali, si ndio?
Asante. Ndio, tulikuwa tunawapeleka Bugando.
Ehe, ilikuwaje sasa baada ya bima kufungiwa mnapitia changamoto gani?
Tuna changamoto ngumu sana. Ina maana mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna watoto kama watano wameshafariki dunia kwa kukosa huduma.
Hawa watoto wenu wote wana sickle cell?
Ndio, wana sickle cell.
Ya nini?
SS.
Ya damu.
Ndio, damu na mifupa. Wanaweza
Hakuna wengine wana sickle cell ya damu, wengine wana sickle cell ya mifupa.
Yaani kwa madokta wanavyotuambia hamna sickle cell ya damu wala ya mifupa, isipokuwa kuna ACS na AS.
Okay, sivijui sana vya kidaktari, lakini ukweli hawa watu wako na watoto na watoto wanaonekana wengine wamedhoofika. Aha, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Mwajuma Simon.
Mwajuma, sasa hapa mmekuja ili tufanye nini?
Ndio kama hivyo tumekuja mtuone, mtutetee, watoto wetu wanakufa kwa kukosa huduma. Kwa hizi bima tulizokuwa tunazitumia ndio kama hivyo wamezikataa. Kwa watoto wetu kwa kweli wanakufa. Kama hivi unavyoniona mimi ninao hapa wawili, na wote changamoto ni moja. Pia na wamama wenzangu kama unavyowaona watoto wao hapa. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu jamani. Ndio kama hivyo jamani, naomba mnisaidie. Nilikuwa na watoto watatu, mmoja ameshapoteza maisha, kwa hiyo nimebaki na wao wawili.
Unaitwa nani?
Naitwa Monica Boniface.
Monica, pole. Wewe una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Ndio mwenye changamoto.
Ndio mwenye changamoto, ila nilikuwa na wawili, ila mmoja alifariki.
Pole sana. Na yeye alikuwa na sickle cell.
Alikuwa na sickle cell.
Na mmeshaenda pia kwa sehemu nyingine kupaza sauti kwamba serikali wasaidie?
Ndio.
Ehe, na mlipoenda huko?
Ndio hivyo, unaenda mnajikusanya kama hivyo wamama, mnaenda kuomba ili mpate msaada, mpaze sauti zenu ili serikali wasikie, wabunge wasikie, manaibu wabunge wasikie. Lakini ndio hivyo sasa, changamoto tunazozipitia kwa kweli ni ngumu, kwa sababu watoto wetu, mtoto kama hivi unavyomuona huyu, unaweza kumuona saizi ni mzima, lakini ndani ya dakika 10 au 15 au lisali moja akajikuta mtoto yuko hoi na anatakiwa aingizwe kwenye aingie aende hospitalini na wenda afikie kwenye huduma ya oksijeni, vipimo vikubwa. Sasa kwa sasa hivi kwa kweli changamoto hizo tunazo, kwa sababu bima saizi tunakataliwa ya 50,400 na inatakiwa twende na fedha mkononi. Sasa fedha mkononi hatuna, sababu naamini tukienda na fedha mkononi, akiingia mtoto anaumwa kama hivyo na fedha mkononi, umekaa wiki, watoto wetu hao wanakaa muda mrefu, unakuta wako uenda ICU, ICU wakitoka gharama zao ni kubwa.
Wakitoka kama humo wanapelekwa vyumba vingine vya mapumziko kwa ajili ya matazamio. Ehe. Sasa unajikuta yani tunapata shida, wazazi tunapata shida, watoto wanapata shida, watoto wanafariki, ndio kama hivyo.
Poleni sana.
Ndio sababu nimeshindwa kumhudumia mwanangu. Ana miaka 19 na yeye hawezi kwa chochote kile. Kwa hiyo nambeba, namlisha, akilala namgeuza kitandani. Kwa hiyo niko tu nyumbani.
Hivi ni nani amewaelekeza kuja hapa? Kwa nini mmekuja kwangu?
Tumekuja tusaidie.
Eh?
Tumekuja tusaidie.
Mimi nawasaidiaje?
Kama hivi tunapaza sauti tusikike kwenye vyombo mbalimbali, serikalini pia watusikie, kwa sababu wakati mwingine hatupati nafasi sehemu ambayo tunaweza tukasikika vizuri.
Lakini hujambo mama? Hujambo. Unaitwa nani? Antoni, unasoma? Unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
Shule gani?
Nyasubi.
Nyasubi. Unaumwa nini? Wapi panauma? Mama ndo anajua, ndio? Okay. Hebu taja namba zako za simu na majina. Unaitwa nani kwanza na una shida gani?
Mimi naitwa Violet Pius, natoka Kirumba, mtaa Kabuhoro. Mimi nina mtoto ana tatizo la sickle cell, mtoto mwenyewe huyu hapa anaitwa Alfred Joseph. Kwa hiyo ninaomba mtusaidie. Uchungu wa mwana ujuae mzazi, na ni mama ndo anayejua uchungu. Mama yetu, Mama Samia Suluhu atuone, uwezo wetu ni mdogo, uchumi wetu ni kidogo, hatuwezi, haujitoshelezi kuhudumia watoto kwa bima tuliowekewa. Ndio maana tukaja kuomba msaada ili kwamba tusaidie kupaza sauti, atusaidie.
Pole. Wewe unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo, lakini sasa kulingana na changamoto ya mtoto kuugua mara kwa mara, huwezi ukamwacha ndani. Na watoto wetu hawa ni muda wote. Unashtukia tu mtoto anaugua. Kwa hiyo unakuta muda mwingi sasa ni kukaa kwa ajili ya kumwangalia mtoto.
Anthony, natokea Kigezi. Mimi pia na mtoto mwenye changamoto ya sickle cell anaitwa Anthony. Hivyo kwa kweli watoto hawa wanatutesa sana. Hatuwezi kufanya kazi kwa muda mrefu. Ukisema kwamba hatuna biashara, mtoto atapata changamoto muda wote. Utaacha biashara, utaingia kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo tunaomba tu serikali iweze kutusaidia kwenye changamoto zetu, ili iweze kutusaidia angalau hizo bima tuweze kupungua.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni mjasiriamali tu mdogo mdogo wa biashara, lakini ndio hivyo, huwezi kufanya kazi kila siku. Mtoto akipata tu changamoto unaacha biashara.
Pole. Msiwe mnalia watoto wakiwaona. Hebu taja namba zako za simu. Mtu mwenye chochote ya kutumia kwa ajili ya mtoto wako, lakini tunaamini serikali imeona.
Namba yangu ya simu ni 0744 200 939. Majina yatakuja Grace Justine.
Mwenye chochote naomba mtumie Grace. Wewe unaitwa nani dada?
Jina langu naitwa Mwamini Hamimu, natokea Kirumba Kabuhoro. Mimi mpaka kufika hapa mwanangu ana changamoto la huo ugonjwa. Mpaka sasa mkono huu hapa na mguu havina kazi. Kidogo mguu anajikokota, lakini mkono haufanyi kazi kabisa. Nilimzaa mzima tu vizuri. Kutimiza miaka 2 ndo akawa amepata hili tatizo.
Pole.
Asante sana, nilikuwa nawaomba jamani, serikali iweze kutuangalia. Maanake huu ugonjwa una changamoto nyingi sana. Mtu huwezi kukaa wiki hata mwezi hujarudi hospitali. Yaani tulikuwa tunaomba waweze kutupunguzia hiyo bima ili watoto wetu waweze kuhudumiwa vizuri. Kwa sababu sisi tunakaa hata miezi hauishi, kila wiki mtu uko Seketule. Kwa kweli namuomba Mama Samia rais wetu, ututetee, utuangalie. Tunapata shida juu ya watoto. Tunaomba tusaidie kwa hilo. Na kwamba serikali yote pia iweze kutuangalia.
Pole sana. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Sainati Hamisi.
Sainati. Pole. Wewe mtoto wako ana umri gani?
Ana miaka 5 na ana shida ya sickle cell.
Okay. Unamwambia nini viongozi kama wanakuona?
Mimi naambia viongozi watusaidie kwa gharama mtoto kwa siku, kumbe bima ni kubwa sana. Na maradhi ya kawaida ni makubwa. Huwezi ukakaa wiki 2 au moja hujarudi hospitali.
Na wakifika hospitali wanaweza kukaa mwezi mzima hata miezi, kutokana na matatizo walionao. Kwa hiyo naomba popote pale wanapotusikia vyombo vya habari waweze kusumbua sana watusaidie.
Pole sana. Hebu taja namba yako ya simu.
0755489754.
Jina.
Itakuja Yakubu Jumanne.
Pole sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.